Naenda kuweka video hii mwanzo mwisho, kifo kilivyotabiriwa. Video yake iko hapa mbele. Jiwe lililotabiri kifo cha huyu msanii, naenda niweke mwanzo mwisho. Nishasemaga siogopi chochote, kama Mungu yupo pamoja nami basi atanilinda kwa hili, kwamba je, kweli kifo kilitokea au hakikutokea, na jiwe lilitabiri au alikutabiri, na kwa nini hili jiwe litabiri kifo kama hiki? Basi mimi leo nitakwambia kabisa kwamba kifo chake ilikuwaje na jiwe litasema. Basi sasa jiwe lenyewe ndo hili hapa, tunaenda tukalisogelee taratibu, liko pale chini. Tazama, huku ni mbali, lakini mawe haya huwa yanaongea ukweli mtupu. Kifo chake ilipasa kitokee ili watu wengine waendelee kuenjoy, na nilisema kabisa kwamba kifo hiki lazima kimpate na muda wake ulikuwa umeshafika. Kwanza kabisa, wote ambao mnaamini jiwe lilitabiri kifo, hapo chini comment RP, yani rest in peace, alafu andika Tresa, utakuwa umeungana na mimi kabisa, ambapo kifo hiki kilipangwa kitokee na majanga ni makubwa, msiba ni mzito, mawe ambayo yalitabiri, joka kubwa ambalo lilitabiri msiba wa huyu mwanadada ndio hili hapa. Kwa nini huu msiba uweze kutokea muda huu? Na kwa nini aje afe siku kama yale? Kwa nini wanakufa Ijumaa, Alhamisi, Jumatano? Huyu amekufa Ijumaa. Dida alikufa siku gani? Ijumaa. Kama nabisha comment hapo, nabisha bisha, lakini jiwe lilitabiri. Kijana wa Zabron Singers alikufa siku gani ya Ijumaa? Utabisha nini? Utabishana na maandiko ambayo jiwe huwa linatabiri. Ili jiwe lilitabiri ukweli kabisa kwamba vifo vya hawa watu vitakuja, na kweli vifo vimetokea. Tazama kwanza kwenye hili jiwe, naomba ni zoom. Hii hapa ndo, angalia mti umeota katikati ya jiwe. Hapa ukitazama kwa makini mtazamaji, utakuja kugundua kwamba pana vitu vinaitwa emergence suspense evacance, ambavyo hivyo vitu vinatumika kurainisha na kujua kwamba je, huyu mtu atakufa siku gani. Tazama hapa juu, mti wake mwingine ni huu, na uzumu hapa hadi hapa, umeota katikati ya mawe. Hili jiwe ndo ambalo huwa linatabiri. Yaani ukisikia yale mawe ambayo yalikuwepo toka enzi za mababu na mababu, haya ndo mawe. Joka lililojitokeza kwenye msiba wake ndo hili hapa. E Bwana Mungu Baba, kwanza kabisa naomba tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wa majeshi, naomba ukatusaidie kwa hili. Na ni kweli tunaomba ukatusaidie ili maisha yaendelee. Mimi nasema pasipo wewe sisi si kitu chochote. Sasa mtazamaji ambao umesubscribe, napandisha pale juu ukajionee. Naanza kupandisha tukakutane na jiwe lenyewe rasmi ambalo lilisema Tesa atakufa, atakufa mtu mwingine ambaye atafata. Mwisho wa mwezi huu atakufa mtu mwingine. Naomba naanza kupandisha kama ifuatavyo. Tuongozane kabisa, napandisha hadi kule juu kajionee jiwe ambalo linasema haya yote. Jiwe liko hapa juu na litaongea. Naomba utasikiliza kwa umakini kwamba ni nini kilitokea na jiwe lilisema, na lilisema nini, na litasema, na litawaambia pia nani anafuata baada ya kifo hiki. Kwanza kabisa inabidi niongee lugha ambayo ya kuingilia hapa kwenye jiwe. Jiwe ndio hili hapa linakaribia hili, ngoja ni zoom. Hili hapa. Nitapaswa niongee lugha ambayo wengi hamtaijua. Kunape kunape, dape dape, dape dape. Nikishaongea hivyo nitaruhusiwa kufika hapa. Baba jiwe, tunaomba babu wa mizimu utuelekeze jinsi gani hii misiba. Watu wamekuwa tukisema siku nyingi kwamba jiwe lilitabiri, hawatuamini. Tunaomba leo uzungumze. Baba jiwe, uzungumze na watu, uongee kweli au la, jiwe litazungumza.
Naomba tukae kama dakika 2 au sekunde kadhaa, jiwe litaanza kuzungumza na kuruhusu. Kidaba kidaba. Subiri, msubiri baada ya dakika 2 au 3 jiwe litazungumza. Instapans, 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 instapans. Ikiwa kweli kwamba vifo vya watu vitatokea, vifo hivyo lazima kuna wasanii wakubwa mwezi huu, kijana wangu, watakufa. Kama kuna mtu anabisha aje eneo hilo ajione. Vifo vyake hivyo vitafata siku moja baada ya nyingine, na vitajua nini cha kufanya. Watu walikuwa hawampendi mizimu. Mizimu inatabiri vitu vingi sana katika hii dunia. Kwa hiyo hapo ambaye unakuja, hakikisha unaswali na kumwamini sisi katika ibada ya dede. Instapans, instapans. Asante baba. Basi jiwe kama ulivyolisikia limezungumza yote kabisa. Mtazamaji, hii hapa ndo nakupeleka kwenye jiwe lenyewe ambalo lilitabiri kifo chake. Ndo hilo. Umejisikia likizungumza vitu havi. Yani tunaweza ukasema tunafanana naye sauti lakini hatufanani. Je, ni kweli?